Nimekubali pia lile ombi lako la kuwa pamoja.
Oh wow, nahisi furaha na nahisi ndoto yangu ishakuwa inatimia. Mina, naomba nikuulize, unachoongea kinatoka kwenye moyo wako kweli?
Ndiyo MK, kinatoka kwenye moyo wangu. Nimegundua ni mwanaume sahihi katika maisha yangu. Nakupenda.
Sasa safi bwana, kwema?
Ah, baba vipi? Kwema bwana.
Unaona?
Eh, alhamdulillah.
Ndio.
Vipi bwana?
Ah, Mungu anasaidia si.
Na mihangaiko.
Njema kabisa.
Ai bwana wewe kitambo sana sijakuona babangu.
Eh, ni kweli kabisa ndugu yangu.
Ehe, lete habari zaidi. Naona sikia ulisafiri kidogo.
Eh, ni kweli bwana, nilisafiri, nilitoka kidogo. Ila ndio hivi sasa nimerudi hapa.
Ah.
Ah, namshukuru, ni jambo la kushukuru kwa kweli.
Dai bwana eh. Yaani kitambo kweli. Hadi namba zako ndio nilipoteza bwana.
Ah, ni kweli na pia ile laini nilishaiacha.
Ah.
Eh, sasa hivi natumia laini nyingine kwa sababu ya matatizo kidogo hapa na hapa. Hivyo ni.
Na ulisafiri na mama nini au?
Ah, hamna, mamako nimempeleka shamba kule.
Ah, okay shamba. Ah. Kwa hiyo yeye sasa lini hapa anakuja? Maanake hapa nakuona baba unaishi.
Ah, nipo ila hivi karibuni nitamfuata.
Ah. Basi okay, mimi maana nilikuwa napita pita hivi hapa nilipitia tu kichochoro hiki nikasema kwa nipite hapa kwanza na mwanangu napitaga sana. Nimeukuta hapa ila sio
Kweli Mungu amejibu maombi yangu. Nimeamini kwenye nia pana njia. Leo ndoto zangu zinaenda kutimia.
Huyo kijana anaitwa Pwani mama. Kama unakumbuka kipindi kile nilivyokuwa Dar es Salaam wakati nimepatwa na misukosuko ile ya kufukuzwa kazi.
Ndio.
Yule ndio aliyenisaidia. Ndio aliyenipa msingi na vile vile wazazi wake wako hapa.
Na sio muhuni.
Sio muhuni mama. Yule sio muhuni.
Kwa hiyo hilo wewe ndio ukaliona huyu atafaa, atamfaa dada yako au atatufaa sisi wote.
Ndiyo mama. Kwa moyo nilioona alionao anatufaa kabisa kwenye familia yetu. Na ninavyomjua mimi yule sio muhuni mama. Na ana hela.
Ana hela? Ni sawa, nimekusikia mwanangu, lakini hela zisiwe ndio sababu ya kuteketeza maisha ya dada yako. Mpeleke sehemu ambayo inayokubalika na jamii nzima. Unalielewa hilo?
Nakuelewa mama. Kama unakumbuka kipindi kile tunapelea bati, si ndio aliyeniagizia zile hela?
Hey! Kumbe ndio yeye.
Yule mama nimekwambia ndio anatufaa.
Utarajia kwenda huko?
Eh.
Da poa hapa hai wadau huko. Manake da kitambo sana sijatokea huko.
Basi poa, hakuna shida ndugu yangu.
Poa poa.
Poa poa.
Basi mwite dada yako mshauri.
Sawa mama. We Mina. Mina. Njoo. Hapa dada yangu. Hapa. Kwanza vipi kule ndani?
Salama.
Mambo yanaenda vizuri?
Eh.
Yule samaki umemkanga?
Bado.
Sasa ulikuwa unafanya nini?
Kuna kazi nilikuwa nafanya.
Tuachane na hayo dada. Kuna kitu nilichokuitia hapa dada yangu.
Kitu gani kaka?
Hicho kitu ni kizuri tu kwenye familia yetu. Dada yangu, hapa kuna kijana mmoja kahitaji mchumba. Sasa yule kijana Kiamini nitafutie mchumba, ila kwa hali nilivyomuona nayo. Mama, mwambie.
Ni hivi mwanangu Mina, kuna mkaka amejitokeza hapa anatafuta mchumba. Huyo kaka yako anazunguka. Mchumba tuliomuona sie ndio wewe. Akuoe huyo mkaka huyo.
Mimi?
Ndio.
Ha, haiwezekani.
Kwa nini?
Sitaki kuolewa na mtu nisiyemfahamu.
Ah, dada naye. Wewe usingeuliza ni nani huyo? Wewe
Sihitaji kujua kama ni nani, ila sitaki.
utaki. Yaani unakataa kijana mwenye hela.
Hela?
Mama muone huyu. Anataka kutuletea mambo mengine
Yaani mnishaishi mimi kwa sababu ya hela mama? Unauza utu kwa sababu ya pesa?
Hebu tulia kwa. Wakubwa ukiongea kitu wewe bado mtoto mdogo sana, tena ni kinda, utusikilize. Hao wanaofikiria wewe mwenyewe hao wavuta bangi hatuwataki. Mume ndio huyu atakaye kuoa wewe.
hapo mama.
Huyo ndio mume tumekuchagulia na utaolewa naye.
Mimi siolewi.
Olewi.
Siolewi ndio. Naolewaje na mtu ambaye simjui?
Hivi watu hapa kijijini unawajua wewe dadangu wewe?
Sitaki kuolewa.
Ha! Ila unemtaka wewe ni yupi?
Sina, sitaki.
Uwe Mina, wewe utakuwa umelaanika, una laana ya ukoo.
Sitaki.
Mama, umemwona Mina?
Nimemuona tena sana.
Umemwona eh? Ila wewe mama una nafasi naye.
Sikiliza mwanangu.
Ndio.
Sasa hili ni jukumu la kwangu mimi nikiwa kama mama mlezi, na wewe si ndo dada yako. Tujitahidi huyu binti amuoe huyo ambaye unamsema wewe. Yaani hii kukataa kote, yule ni muhuni. Ashazoea wavuta bangi wenzie.
Mimi najua. Najua, lakini mama nakuomba kitu hiki kimoja. Yule rafiki yangu simpoteze. Wewe ongea na Mina.
Wa unyama.
Bado.
Unyama wanangu.
Bado.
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 Bado, bado.
Oa sikieni sasa. Oa mdogo Kindamba.
Oa.
Harakati kama zilivyo, au sio bana?
Da mwenyewe naelewa blaza.
Au sio?
Ile ile.
Afu mipangilio yetu sitaki yani ile inaenda ile songo mbingo yani. Si unajua zile kwamba leo tumeitana hapa nataka tusome rada. Kwa sababu mwenyewe mpaka sasa hivi yani sielewi yani, si unajua nataka hela. Kwamba nataka hela. Oa mjomba Lanki. Kwamba ile hapa yenyewe leo tumeitana yani. Nataka tupeane ile majukumu yani. Si unajua kila mtu awe ana survive kivyake. Kwa hiyo swala lipo moja tu yani. Kupeana majukumu. Au sio wanangu? Mimi mwenyewe sasa hivi kichwa kishakuwa chengu yani sielewi. Nataka hela.
Nimekuelewa.
Oa bwanka.
Oya.
Ninapokujua yani kama kawaida ni tikeli zako si unajua sitaki uyumbe.
Haipingwi hiyo.
Yule kijana ni msaada kwetu, ni msaada tosha kwetu.
Sawa.
Sasa tufanye mpango. Mimi nasijue kwamba sisi ndio tulitengeneza mpango huu.
Kama inakubalika tukawa na siri mimi na wewe.
Ndio.
Tutafanya hivi. Na nitashukuru Mungu kweli kwa kweli. Kijana yule hata mimi nishamuona wema wake. Hali hii hajamchukua mwanangu, je akifika uwanjani itakuwaje?
Sawa. Leo tutakuwa tumefanya jambo zuri sana.
Sana.
Wala wewe usimwambie. Mama anajua unaongea naye sana.
Ndio.
Usisubutu kumwambia.
Mimi sipo hivyo.
Tufanye siri.
Mimi sipo hivyo. Mimi siwezi nikamwambia hata neno hili moja.
Basi tutakapokuwa msiri na mimi nikawa msiri, tutakuwa tumemaliza kila kitu. Sawa?
Kushukuru.
Basi usimwambie kwamba nilikuwepo, mimi nataka niondoke kule.
Haya, kama hivyo ndivyo ilivyo, basi Mwenyezi Mungu atuletee wepesi. Yule baba aje kubeba jiko lake.
Basi sawa. Haya.
Tutakuwa tumewahi sana.
Haya, mimi
Naona tufarakane.
naondoka.
Haya.
Sawa.
Mwenyezi Mungu ajalie yule mvulana mbebe mwanangu. Sio abebe kinini, yani akimuoa yule mbona nitakuwa nimewahi. Yani nitakuwa nimefika safari yangu. Kila mtu atanionea donge. Kwa yule mkaka ninavyomjulia, hali hii hajafanya lolote na akatusaidia bati. Je, akija kuchukua kabisa akamchukua na mwanangu. Hata pikipiki tu.
Fresh eta baba.
Kama kawaida.
Mambo anasemaje? Fresh kabisa. Wewe mwingine?
Safi.
Fresh. Leta habari zaidi za ndugu yangu.
Bwana, mimi hapa nimepita zangu huko mchana mchana, nimepiga simu huko na majanga huko kijijini umeyasikia? Yaani huko bwana kuna majanga makubwa sana. Inavyosemekana mji wetu sasa hivi kijiji chetu kina wauni. Ko mimi kibao. Kama yule mtoto wa mavumbi ajiita mwenyewe kindamba sijui nani. Umeona? Na salamavi kibao. Hivyo hata hivyo hapo watu wakaita kwa kule. Wazazi wetu ndio wote wanapolwa, dada zetu wanabakwa. Kule kuna majanga hivi kibao ninakwambia. Yaani hapa nipiga simu nimechoka.
Ina maana watoto wao sasa hivi ndio imefika hatua hiyo?
Yaani ninavyokuambia hivi, mimi nipiga simu hapa nimechoka. Mimi nisiamini. Nasema watu huu ndio umeanza lini? Unaona bwana. Mimi ndo maana nikaamua kule bwana nitoke kutokana na majanga kama haya, mtu utaweza kufika mbali.
Baba kwa staili hiyo. Ndugu yangu, huu mwaka unataka kupindukia na huu mwaka mbaya. Sio siri. Hata sisi wenyewe unavyoona, hata huku tulipo wenyewe huku tunakimbia huko, lakini hata kwenye sisi tujiangalie. Bila hivyo tutapoteza maisha. Ndugu yangu, umakini unahitajika.
Hilo haina shida, ila mimi nilivyoambiwa hivyo nimechukua nani.
Umeona?
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama.
Karibu.
Naona umejipumzisha hapa mama.
Habari za shamba?
Salama. Dada yuko wapi?
Sijui mwenzangu. Mimi tangu kucha leo sijajua kaingilia wapi. Nimemwona mara moja tu asubuhi.
Ndio umemwona. Haujui alikoenda.
Hata sijui na hata janiaga.
Sawa, lakini najisikia njaa sana mama.
Subiri kwanza uandaliwe chai. Halima, lete chai. Kalete na sukari. Usitue tumbo kwanza. Changamka.
Oa mchizi Gambo.
Bibi bosi.
Unajua kabisa wadogo zako hapo vipi, au sio bwana? Wadogo zako inabidi leo waweke kwenye standby, yani kila muda ile.
Gambo kama gambo, nataka mfanye kazi. Yes. Rais Betelo mje hapa afanye kazi. Hapa kuna mchezo. Kila mmoja majukumu kama alivyosema bosi, mfanye kazi. Sawa?
Sasa mkuu.
Sio mtu anakaa kiasi. Hatu wote tukuja hapa fanywe interview. Si legevu legevu, si tuko ngangali. Sawa? Na mnapeleza wapi kesho tutafanya issue, sio kizembezembe mtu anakaa tu yani. Sio?
Tumekuelewa mkuu.
Natakiwa mnielewe.
Uhakika.
Sawa. Mimi nadhani hapa tumegana majukumu.
Ya, oa sikieni sasa niwaambieni wasa wadogo zangu. Hapa mbele leo natoa risala yani. Sio na kwa mdomo lopolopo, sio na baadaye tunaitana nyungu hapa. Habari za nyungu mimi simind.
Shasangalai sana maisha haya, si unajua mpaka sasa hivi tunaamua tuwe kwenye dago kama hili ile, tuwe tunasongesha ile jamba. Sitaki nyungu. Sitaki Sitaki
nyungu. nyungu kaka.
Tujichekecheni hivi hapa. Unyama Unyama Oh, babu nataka sauti babu, unyama
bado. bado. bado.
Tuichengeleshe sasa.
Mambo yasiwe mengi.
Kumbe tapeli wewe, kumbe tapeli, yani wewe tapeli, yani kumbe tapeli. Wengine kuila nao, wengine ulienda nao, wengine kuila nao.